Waheshimiwa wabunge, kama mwezi kipindi mlichokuwa bungeni hapa, aidha mliona au hamkuona, tulisema sisi tutawalinda. Serikali ya mkoa hii itawalinda wabunge mliopo majimboni, na tuna wajibu wa kufanya hivyo kwa sababu tunajua taratibu zote kwamba wewe ndiye mbunge uliopo pale jimboni, hatuna mbunge mwingine. Wapo watu walikuwa wanapita pita, na niwaambie wengine tumewakamata wawili, wanapita anasema mbunge wenu hafanyi kazi, hawasaidii, eti mimi ndo nayefanya. Sasa tukasema hayo ni matusi kwa mbunge, lakini ni kumchafua mbunge, mheshimiwa mbunge, lakini ni kuichafua serikali. Lakini pili ni rushwa. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutembea tembea huko anakusanya watu anawapa hela, sijui mchele, sijui kitu gani. Taratibu zote ziko specified. Kama kuna mtu ana zawadi yake anapeleka kwenye chama, katibu wa chama mkoa huyo hapo au katibu wa wilaya pale, anamkabidhi katibu na hampangii afanyie nini, katibu ndio atajua apeleke wapi penye shida. Sasa wengine hao ni fujo na tunawakamata. Nilielekeza kamanda wa TAKUKURU wa mkoa aelekeze makamanda wa TAKUKURU wa wilaya, yeyote atakayepita huko anakusanya watu bila utaratibu, kamanda wa polisi wa mkoa huyo hapa, kamata huyo mtu, kamata huyo mtu. Tutafikisha taarifa kwenye chama alichokuwa anafanya kwa tarehe na nini alichokuwa anafanya, lakini tutamfungulia kesi kama ni ya kipolisi au ni ya TAKUKURU, tutamfungulia kesi. Kwa maana yangu ni kwamba wabunge, fanyeni kazi, mwe comfortable na majimbo yenu. Hata nyinyi mnao wajibu wa kutuambia kuna mtu nasikia anatembea anasema mimi sifai. Sasa tumuite atueleze yeye anafaa kwa namna gani, na taratibu manake atakuwa hazijui. Na adhabu ya kutokujua taratibu haikuondolei kwamba hujafanya makosa. Tutakufikisha kwenye makosa ya kimaadili na utachukuliwa hatua ya kinidhamu. Lakini itafika hatua tutawaomba chama, mimi nitaorodhesha majina yote kwa tarehe, kwa siku alichokuwa anafanya. Siku ya vikao mimi ni kabisa nitamkumbusha mwenyekiti, huyu tarehe fulani alifanya hichi, alifanya hichi, alifanya hichi, kanuni zinasemaje, tunamjadili au tunamuondoa. Kwa hiyo mtu akipita pita huko ajue, na mimi sitanii wala sisemi uongo. Akipita pita huko ajue anajiingiza kwenye kitu gani. Tusipomkamata akakwepa, taarifa zitakuwepo, tutazifikisha kwenye chama. Kwa hiyo wabunge, fanyeni kazi. Mbunge, kanuni zinakuruhusu ufanye kazi, hauna limit, hauna mipaka jimboni kwako, usiku na mchana, isipokuwa tu ile tarehe itakayokuwa imepangwa ya uchaguzi unaofuata. Lakini vinginevyo mtu anakuja hapa anasema mbona mbunge anapita pita kwa? Unamuona huyu mtu yupo timamu. Yaani mbunge unaweza ukahoji mbunge anapita pita jimboni. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi kafanyeni kazi. Ukiwa bungeni, kaa fanya kazi zako za kibunge, watetee wananchi wako waliokuchagua, walikuamini wewe. Huyo mtu kama angekuwa anaaminika angechaguliwa. The same to madiwani na wenye viti wetu ambao wa vijiji na mitaa ambao wamechaguliwa sasa hivi, wote tutawalinda. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, tuwaombe pia, kwa sababu viongozi mbalimbali mko hapa. Juzi tumekamata familia moja, familia mbili, watu 9 tumewakamata wako polisi, tutawafikisha mahakamani. Wameenda wametoa mtoto wa form 1 shule, wamemuoza. Kwa tulikamata ile familia iliyooa na ile familia iliyoozwa, wote tutawafikisha mahakamani. Nyinyi viongozi na waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Serikali imejenga shule kila kona ya nchi, kila eneo imejenga ili watoto wetu wasome. Lakini kuna mtu anaenda tena bila aibu, wanamtoa mtoto shule akiwa darasani, anakuja kuoza, wanamfanyia harusi. Kwa hiyo nakushukuru kamanda wa polisi na kikosi chako, endeleeni hivyo hivyo, na wengine wabakaji bakaji wote, hamna kuacha mtu. Watoto hawa wasinyanyasike.